Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania.
Na mimi siishi Dar es Salaam, mimi naishi Mwanza.
Oh, umekuja kwa ajili ya mechi ya
Nimekuja kwa ajili ya mechi. Wewe ukinitaka sana sana Mwanza, naishi mkoa wa Mwanza, wilaya ya Nyamagana, kata ya Igoma, mtaa wa Benjamin Mkapa.
Mwanza. Nauli sasa hivi shilingi ngapi?
Mwanza nauli ya mtu binafsi.
Kwenye basi.
Kwenye basi mimi sijajua, ila kwa usafiri wa kuja nao najua mimi mwenyewe.
Sasa kwa hiyo umechoma mafuta Dar es Salaam kuja kuitazama Dar es Salaam Young Africans.
Hilo ndio jibu na usabike kuniuliza.
Okay.
Nafikiri inaeleweka.
Tunaona uko na uzi mpya kabisa Dar es Salaam Young Africans. Bila shaka jana ulifuata Jangwani.
Ndio maana yake. Hata sijaufuata Jangwani, wenyewe ndio umenifuata mimi.
Wenyewe umekufuata.
Kabisa yani.
Shilingi ngapi?
Usitaki kujua bei. Mbona hata bei unauliza? Mimi na miaka 60. Ina maana kwamba mtu wa miaka 60 lazima kila kitu kinakuja kupitia nyie vijana. Mnatafuta miaka 60 anatumia.
Uzi wa Dar es Salaam Young Africans unakuwa na ubunifu mbalimbali. Swali langu nataka nikuulize leo. Unaelewa maana ya ubunifu ambao umefanyika hapa? Tayari mbunifu wa jezi hizi alikuwa ameshaweka wazi.
Kuna kitu kimoja ambacho nakiongea. Naamini hujajua. Wewe unasema unajua, unaniuliza swali. Ila mimi nahitaji kwanza nikurekebishe kidogo alafu baadaye nikujibu. Unasema uzi wa da ya haijaandikwa hivyo.
Dar es Salaam Young Africans.
Nisomee kwanza hii logo alafu ndio niulize.
Young Africans.
Ehe, ndio maana yake hiyo. Unapojiandaa kuja kumhoji mtu kama mimi hivi, usiweke kitu ambacho hakipo. Hii jezi tayari ilikuwa ameshajiandaa. Usishangae hata wewe pia uko hapa hapa. Hadi mimi Msukuma niko hapa hapa. Sasa wewe uko wapi ambaye hauko kwenye hii jezi? Siwe na wasiwasi na uko hapa hapa. Walioandaa hii jezi walijiandaa. Hawakubabasha.
Leo Mwarabu vipi, unaona utakuwa mchezo aina gani hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Ahly?
Mchezo utakuwa ni ule ule wa dakika 90. Mpira utakuwa ni moja huo huo. Refari atakuwa ni moja huyo huyo. Malanzimeni naamini watakuwa wawili. Watazamaji sasa ndio hatuhesabiki. Lakini kuna kitu. Bwana kwanza akanyosha mkono upande wa Jangwani. Tuna mwenyekiti, nafikiri una taarifa Afrika nzima. Hata hawa tunaocheza nao. Kwani mwenyekiti wao ni nani? Sasa kuna tatizo gani? Subiria tu kushangilia. Hasa mpaka sasa hivi wenzio tuwashangilia tu.
Unaona ushindi wa goli ngapi leo?
Bahati mbaya na bahati nzuri, mimi sio mtabiri. Ila mimi nasema pointi tatu muhimu.
Pointi 3 muhimu.
Muhimu.
Kumbuka lakini unacheza na bingwa leo wa ndio bingwa mtetezi wa haya mashindano.
Basi yeye bingwa mtetezi wa haya mashindano, mimi ni bingwa wa hapa tulipo.
Okay.
Tatizo liko wapi?
Mtani anacheza saa 10 leo kule Botswana, Simba Sports Club. Wewe unacheza saa 1. Matokeo ya saa 10 yanaweza kupa matumaini zaidi ya kuanza furaha yako leo.
Kwa vile yuko kimataifa, kwa mimi mwana Jangwani mwenye nidhamu Afrika nzima, siwezi kuongea mengi sana. Nanielewa? Lakini ule upande haunihusu mimi niwaongelee. Kwa vile taifa langu pia nawaombea, sio kimataifa. Tuache wale wenzetu. Mara wana usimba na uyanga unatoka wapi wakati leo bendera taifa inapepea? Na pia tunawaombea. Maana tusipowaombea washabiki wameshawakata, viongozi wanatimuana. Utafikiri ni nywele zimefika saruni, zinanyolewa zinapepesuka kwenda huko. Na wenzetu wamekuwa hivyo hivyo. Ngoja si tuwaombee.
Leo ni siku maalum kwa ajili ya Ibrahim Bacca, mmededicate kwenye mechi ya leo. Maneno machache kumtafsiri Bacca kama mwana Yanga, una kipi cha kuongea?
Sana sana Bacca kama Bacca. Ninamwapetana kwa sana, nimekuja kwa ajili yake. Mtoto wa mwanamke mwenzio, linapotokea tukio kama hili jitoe. Ukumbuke uchungu ule. Njoo umshangilie mwenye siku kama hii. Bacca kama Bacca asiwe na wasiwasi.
Atoka hapo acheze anavyoweza. Leo yani ni Baka Day. Hata mimi nimekuwa Baka Day leo. Ni bibi yake lakini mimi naitwa Baka Day leo. Baka siwe na wasiwasi. Hey.
Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, Yanga, umenisawazisha.
Acha kusema Dar es Salaam na Mwanza, je watajisikiaje? Singida.
Sawa, mashabiki wa Yanga unawaambia nini ambao wako Dar es Salaam? Wewe umetoka Mwanza lakini mapema umeshafika hapa Benjamin Mkapa, wao bado wako nyumbani.
Wako nyumbani kwa sababu ni uwajibikaji majukumu. Maana mpira ni saa 1. Hasa mtu kama vile ana tuseme anaishi kwa Azizi Ali pale, hata tukisema tu yuko Kigamboni sio mbaya. Anakuja mapema hivi kuja kufanya nini? Asubirie tu ile saa 10, saa 11 aje tujumuike wote.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?